Taifa la Marekani katika harakati zake za kuimarisha uhusiano na ushirikiano mwema walionao na taifa la Kenya wameanzisha mchakato utakaopelekea vijana kupata nafasi ya kuonyesha juhudi zao katika vitengo mbalimbali. Alimradi unaweka bayana ari ya umuhimu wa kupigwa jeki miradi ya utamaduni, utalii na ubunifu katika uchumi chini ya programu ya Young African Leaders Initiative. John Drew Giblin, ambaye ni mshirikishi wa kitengo cha utamaduni katika ubalozi wa Marekani humu nchini Kenya, ametaja vijana wengi kupitia harakati hii wamepata nafasi kubwa ya kujifunza mengi kupitia programu mahususi ya Mandela Washington iliyoko Marekani.
And I'm very excited to be here today in Mombasa. This is our YALI Fest initiative. And when I say our, I mean that. This is really about young leaders in Kenya rising up with ideas, with initiatives, with solutions, like these folks standing next to me today. And so we started in Kisumu, now we're in Mombasa. We'll continue on to Nairobi. But part of this idea is we have supported Kenyan youth for a long time. We will continue to do that. We know that Kenya is a leader on the continent of Africa. We know that Kenya is a key U.S. partner. And so the young leaders here, our shared future is going to pivot off of their ideas, their initiative, their aspirations, and we want to be a part of that.
Aidha, Giblin ameeleza namna kama taifa la Marekani kupitia ubalozi wao walivyo tayari kufanya kazi pamoja na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali, vile vile katika kuunga mkono juhudi za uchumi unaoendelezwa na mikakati ya kupiga vita uchafuzi wa mazingira, maana green economy, pamoja na kuimarishwa kwa uchumi samawati, blue economy.
A lot of times those businesses, and this seems particular to the coast, but they're green. They're focused on climate action, recycling, blue economy. That is exactly the initiative that we need. And so in addition to supporting startups in Mombasa, in the coastal region, we've also looked at how do we bolster your own desire for those companies to be green, to develop new ways that we can solve problems like you're addressing, in terms of preserving water, in terms of preserving our environment, in terms of growing the economy, even tourism, but in a way that preserves the blue economy.
Ni wakati huo huo ambapo waziri wa vijana katika kaunti ya Mombasa, Kenneth Ambani, amepongeza juhudi za Marekani katika kuinua na kuwawezesha vijana hapa Mombasa, huku akigusia suala la utumizi wa mihadarati na dawa za kulevya ambalo limekuwa tatizo miongoni mwa vijana wengi.
So what we're doing together with the American Embassy is to identify the areas of cooperation and collaboration so that we can be able to assist our people in Mombasa. And I wouldn't actually leave this place without speaking about this. We've been fighting drugs and substance abuse. And one of the drugs that we've been fighting has been Muguka. I'm just from the Madaraka Day celebration, where everyone was actually echoing the same sentiments. What I would just like to tell the youth is, one, you have a house that is basically hosting the spirit in you. That house needs to be taken care of. Part of the very important gadgets that you need within that house is your mental stability.
Ilikuwa ni katika warsha ya Young African Leaders Initiative YALI inayolenga miji ya Kisumu, Mombasa na Nairobi, warsha iliyoandaliwa Swahilipot Mombasa. Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.